Wabunge, mimi nikushukuruni na kupongezeni sana kabisa, na leo mmenifurahisha kweli kweli kabisa. Kwanza mnafanya kazi nzuri, hongereni sana wabunge wetu nyote wa viti maalum, mnafanya kazi vizuri na kuoneni bungeni, lakini hata mnapopata nafasi chache kuja hapa nyumbani, basi hamkai tu mkenda kula urojo, mnafanya kazi, naona mnatoa misaada mbalimbali, mnatekeleza mambo mbalimbali. Kwa kweli hongereni sana. Lakini hili ambalo mliloliamua, kwa kweli mmeamua kitu cha ujasiri. Nadhani naibu itakuwa ni mara ya kwanza nadhani. Kwa kweli hongereni sana. Mlezi dada yangu Mwana Tau, mpenzi wangu Asia na wengine nyote mlio arrange hili jambo, kwa kweli mmefanya jambo jema. Na kwa sababu gani tunasema hivi? Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi wamefanya kazi kubwa sana. Kama kuna kipindi kwa awamu zote za uongozi wa nchi yetu iliyofanya mambo makubwa kwa wakati mfupi sana ni kipindi hichi. Tuwapigeni makofi viongozi wetu. Nikiwa kama naisemea ilani, najua kwa sababu taarifa naletewa. Mfano tu, chukueni kwenye sekta ya miundombinu, mtandao mzima wa nchi yetu hii tuna barabara kama kilomita 1300 kama na 45. Serikali ya awamu ya 8 ya Hussein Mwinyi tayari ameshajenga kilomita 800. Mpigeni makofi. Tangu tupate uhuru 64. Lakini ukija kwenye sekta ya elimu, ilani yetu hii tulimwambia Dr. Hussein atujengee madarasa 1500. Ameshajenga madarasa 2780. Tulikuwa tunakisia kama magorofa G+3 kama 9 tu. Sasa hivi mwanamume anamaliza magorofa 61. Na jana nimeletewa taarifa, barua ya mwaliko kutoka Wizara ya Elimu, tunakwenda kuweka mawe ya msingi skuli 6 kabisa, ikiwemo za kwenye kisiwa Tumbatu. Tumpigeni makofi. Kwa maana hiyo mna haki na mna hoja ya kufanya mnaloenda kulifanya. Na hii ndio kuwatia nguvu viongozi wetu, na ndio mnafanya kazi kama viongozi wa kisiasa. Lakini kwenye sekta ya afya, nyewe mnajua 64 tunafanya mapinduzi. Tulirisi hospitali kwa wakoloni, kweli si kweli? Mnazi Mmoja ile ilikuwa yenyewe ya Aga Khan wale, pamoja na old dispensary pale Mwembeladu hali kadhalika ilikuwa koloni. Tulijenga kule cottage na Kivunge na Chake mkoani na Wete. Dr. Mwinyi amejenga hospitali za kisasa 10 ikiwemo moja la mkoa. Lakini amejenga vituo vya afya vidogo vidogo 174. Utembee kilomita 3 na kutana na kituo cha afya. Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Lakini tukianza kuzungumzia miradi iko mingi kwenye sekta ya afya, ya maji, elimu, ustawi wa jamii. Nikuombeni katika ziara yenu, mmeniambia mkimaliza Unguja mta break, lakini mimi ningelipenda kama mtakuwa mna muda mngemaliza kisiwa cha Pemba. Kwa sababu gani? Nimeletewa taarifa miradi mikubwa ya kimkakati ya Pemba ikiwemo uwanja wa ndege, ikiwemo barabara yetu kutoka Chake mkoani yenye kilomita 46 yenye njia 4. Februari mwishoni, Februari tunaanza kujenga uwanja wa kisasa wa airport Pemba.
Dokta Mwinyi oye!
Ile kampuni ya Kibrazili tayari wameshamaliza mambo yao na Meko. Lakini sio hiyo tu, tarehe hiyo hiyo tunaanza kujenga barabara njia 4 yenye taa kutoka Tunguu mpaka Makunduchi Kizimkazi.
Mwinyi oye!
Tunajenga na kilomita 13 kutoka Kisauni Fumba.
Kuna kitu hapo wamebakisha hawa watu hapo vipi?
Hapo safi.
Lakini mtaelekea huku Fumba, tayari eneo limesashafishwa, uwanja utakaoweza kuchukua watazamaji 75,000 wa AFCON tayari tunajenga Fumba. Mtaenda kupitia ramani mji wa kisasa wa Nyamanzi, mji wa kisasa wa Kisakasaka. Kwa maana hiyo kuna mambo mengi sana kabisa. Hofu yangu mtakuja kuchoka tu, miradi iko mingi. Lakini hii ni message, mnakwenda kubeba message. Nyinyi wabunge, watu wakubwa, nyinyi ndo mnaisaidia chama chetu hichi kueneza, kusema. Akitokezea mtu mpumbavu akisema kujafanyika kitu, kwa kweli mtashangaa sana. Hapa hakuna mbunge hata mmoja hapa anakaa kwake, hakuna barabara zile tunaita feeder road na rural road. Kuna mtu hapa asipo kwake?
Hakuna.
Kenda mpendaye nadra vipi? Maana nyumba yako siku hizi hata ukimkodishi tena ile maana imeongezeka thamani, siwezi. Huyo ndo Dr. Samia na Dr. Mwinyi, tuwapigeni makofi.
Samia oye!
Kwa maana mie nikupeni pongezi sana, na kwa kweli Chama cha Mapinduzi hapo ofisi kuu, wabunge wetu tunaridhika na nyie mnapopiga kazi.
Wabunge oye!
Na nazungumza haya, Waingereza wanasema from bottom my heart. Mnafanya kazi nzuri, endeleeni. Maamuzi nani atakayokuwa tunayo sie, au sio? Kwani sisi ndio wapishi bwana? Mimi mjumbe wa secretariat ndio mwenezi wa nchi mpaka sasa hivi hapa. Alikipiki sina kikao siingie hapa. CCM oye! Kafanyeni kazi, na kazi mnaoifanya tunaridhika nayo. Binadamu huwezi ukapendwa na wote, huwezi ukasifiwa na kila mtu, lakini kwa kweli mie ndo maana mie nikiitwa na kina mama wabunge na kuwa mpole, nishawahi kukupigeni matusi mie? Sijawahi kukuangusheni hata siku moja, kwa kuwa naridhika na nyie, napambana na wengine tu, lakini kazi mnaoifanya nzuri, endeleeni na chama chenu kinaona. Wazee wanasema mkimbizeni simleteni. Sawa, sisi tunaangalia kilichokuwepo, hatutaki habari za kusadikika. Kwa maana kafanyeni kazi, wakati ukifika kiachieni chama chenu. Bahati nzuri jumuiya mtakwenda hammalizi kabisa, si ndio bwana? Kishamaliza huko kamati tekelezaji, baraza kuu, sijui wapi, mnaleta kwenye chama sasa. Na sisi kwenye chama tupo, tutakusemeeni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tembeeni kifua wazi ama kifua mbele. Na ndio ambao umeshika kifua wazi vipi bwana? Kwani kuna tisho bwana? Kifua wazi oye! Basi tembeeni kifua mbele. Lakini jambo ambalo mnakwenda nalo ni zuri sana. Na mimi kwa niaba ya bosi wangu naibu katibu mkuu, maana alikuwa yeye hapo, yeye hapa yuko bado hajarudi, akaniambia mwenezi, nenda kazungumze na wabunge wetu. Kwa maana hiyo mimi naridhika, na kwa kweli ilani mnaifanyia haki. Sasa nimalizie, naibu katibu mkuu, washukuruni, lakini kukutakieni ziara njema. Na sasa basi, baada ya kwenda kupata maelezo mengi kwenye miradi mikubwa, iko miradi ya majumba, kuna miradi mengi tu mtakutana nayo, nyinyi mtakuwa wasemaji wazuri. Juzi nilisikia kuna mtu anasema habari ya masoko hayana watu, nikashangaa sana. Taarifa niliyokuwa nayo hapa mpaka sasa hivi, tulitarajia masoko kama la Kwerekwe mwanzo lilikuwa linachukua wafanyabiashara kama 3,000. Tukakwenda tukasema tujenge lenye kuchukua wafanyabiashara 5,000. Maombi yaliyokuweko ofisi ya tawala za mikoa pamoja na kwa mikoa na kwa wilaya yameshafika 10,000. Maana yake ni nini? Maana yake kwanza biashara ipo. Maana kuna mtu alisema Tumejenga masoko lakini hakuna chakula, hakuna wafanyabiashara. Sasa mtu kama hakuna wafanyabiashara, hawa watu wote wanataka nafasi za kufanya biashara wametokea wapi? Lakini kwa kuwa sindano zinawaingia, wache waseme. Mdomo tumeambiwa nyumba ya, lakini kwa kweli standard ambazo wanatufanyia viongozi wetu ni kubwa sana. Mimi nikupongezeni, nikutakieni safari njema, na mimi mwenezi wenu niko nyuma yenu. Kwa kweli wabunge wa viti maalumu na wa majimbo, kina mama, nyinyi si malahai. Inawezekana malahai kwenye mambo mengine, lakini kwenye kuchapa kazi kwa kweli mnanyima maneno. Mnafanya kazi vizuri bwana. Na mimi si mnafiki, mimi mtu wa kunyoosha tu hivi. Tena shauri yako wewe ukilichukulia nini? Mnafanya kazi nzuri, endeleeni kufanya kazi nzuri, chama chenu kinaridhika na nyie. Basi nikutakieni safari njema, safari njema. Msiache kupita airport mkaangalie terminal 2 nyingine ile. Nakwambia kuna miradi mingi, sijui mratibu vipi. Sawa.